Mafunzo ya siku 5 yaliyokuwa na lengo la umuhimu wa kujua namna ya kulipa kodi kwa wananchi yaliyoandaliwa na shirika lisilo la kiserikali Action Aid Kanda Mafia yamemalizika leo katika ukumbi wa Lizu Kilindoni kisiwani Mafia. Wakizungumza, baadhi ya washirika wa mafunzo hayo wameeleza jinsi walivyopatiwa elimu ya kulipa kodi na kuahidi kuifikisha kwa jamii iliyowazunguka pamoja na kuiomba serikali kuzidi kutoa elimu kwa wananchi hasa wa vijijini kujua umuhimu wa kulipa kodi.
Kwa jina naitwa Sada Abdalla. Nipo kwenye mafunzo haya na kwa muda wa siku 5, na leo namshukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza salama salimini. Mafunzo haya yalikuwa yanahusu kodi ni nini, tumejua maana ya kodi, tumejua maana ya vati, tumejua kodi tofauti tofauti mpaka ushuru ambazo tunahitaji kulipa. Baada ya hapo mimi naona nimeelewa vizuri, na lengo langu kuu kurudi kule kijijini nilikotoka, na naenda kutoa elimu ya kuhusu umuhimu wa kodi.
Mimi naitwa Waziri Suleiman Nuhu, kwa jina jingine la kisanii wananiita Mr. Kidole Gumba. Na ndani ya mafunzo haya ya siku 5 nimejifunza vitu vikuu kama vitatu. Kwanza nimejifunza namna gani ya changamoto zilizopo ndani ya ukusanyaji wa kodi ndani ya wilaya yetu Mafia. Lakini pia nimejifunza ni namna gani tunaweza kupata faida baada ya ukusanyaji mzuri wa kodi zetu ndani ya wilaya ya Mafia. Lakini la tatu ni namna gani ya changamoto zilizopo katika ukusanyaji wa kodi ndani ya wilaya yetu Mafia kupitia wale wawekezaji wakubwa, lakini pia na wawekezaji wadogo. Kabla nianze uchambuzi wa hayo matatu, kwanza kabisa umuhimu wa ukusanyaji wa ulipaji wa kodi ndani ya wilaya yetu utatuwezesha kutekelezwa kwa miradi yetu ambayo inasaidia kwenye jamii zetu na kwenye vijiji vyetu, na nitakwenda kuwahamasisha na kuwaelimisha jamii wenzangu ili tu waweze kujua nini maana ya kodi, umuhimu wa ukusanyaji wa kodi na faida ya ukusanyaji wa kodi, lakini pia hasara ya pale ambapo kodi haijakusanywa vizuri.
Aidha, walipatiwa mafunzo ya vitendo na kutembelea soko la wakulima kisiwani Mafia na kujua changamoto zinazowakabili hasa kukosekana kwa soko la uhakika la kufanyia biashara zao licha ya kulipa kodi kila siku.
Serikali kama serikali wazidi kwanza kutazama hawa kuwa serikali, sisi watu wa chini kwa hali, tukisema hali mbaya na maana ni mochwari, kumbe hatujafikia hiyo, isipokuwa tu wachanganue kututazama sisi watu tuliokuwa tunaweza tukakusanya mazao tunaishia kutupa na kumwaga. Kwa hiyo hakuna mapato tunaweza kukodi, tunalipa kila siku, mapato tunayoyapata hayafanani na yale tunayoyapata sisi huku. Kwa hiyo tuko hali si mzuri katika mambo ya kupata mapato.
Mimi naitwa Rafi Maulidi Bofu, ni mjasiri wa mali kwa soko Mjinga Kulungeni. Kero yangu katika ulipaji kodi kwa pesa tunazolipa katika serikali yetu, cha kwanza naiomba halmashauri ya Mafia au na serikali kuu yenyewe itutengenezee soko ambalo la kisasa ili na sisi wajasiriamali tupate kunufaika, kwa sababu leo kuna soko lipo kule, soko kubwa, leo kuna soko jingine lipo huku. Ukiangalia muunganiko wa watu au mzunguko wa watu tuliokuwepo, inasema bado haijakuwa sababu ya, yani hatujakuwa na sababu ya kuwa na masoko mawili. Kwa hiyo niliomba serikali niishauri itujengee soko la kisasa kwa pamoja wajasiriamali tufaidike, kuliko hii kutufanyia sisi kutujenga vibanda hivi ambavyo havina waranti. Mwisho wake muda wote hivi tuna serikali ikitaka eneo lao anakuja anachukua.
Sambamba na hayo, naye Balozi Morwa ambaye ndiye mshauri wa shirika la Action Aid ameeleza lengo kuu la mafunzo hayo ni kuhakikisha wananchi wa kisiwa cha Mafia wanajua umuhimu wa kulipa kodi.
Jengea uwezo wa kuwa na uelewa kuhusu huyu mnyama anayeitwa kodi, kwamba kodi ni nini, kwa nini wanalipa kodi na mategemeo wanayoyategemea kwa kulipa kodi ni nini. Tumewafundisha aina za kodi na mifumo inayotumika popote duniani pale katika ukusanyaji wa kodi. Washiriki wa hii warsha wataweza kwenda kuwa mabalozi wazuri katika jamii Katika kuwapa hii elimu tuliyowapa hapa, kwa sababu inaonekana kwamba picha haraka haraka tulioipata ni kwamba watu hawajui kwamba wanalipa kodi. Hata washiriki waliokuja hapa wote walikuwa wanajua kwamba hawalipi kodi. Wao wanajua kodi ni kodi hizi ambazo zinazotozwa kwenye ushuru wa mabango, sijui faya, sijui mizani huko masokoni, lakini hawajui kabisa, hawakuwa na ufahamu wote kwamba wanalipa VAT, na kama wanalipa VAT ni haki yao kabisa kudai kwamba huduma za jamii ziwafikie.
Kutoka kisiwani Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.